Salamu, ni kusalimu popote ulipo mwanamichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuyazungumze ya kimichezo. Kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV, niliyoko mbele yako hapa naitwa Diego, kipaza mikono salama. Picha anakupa Justin Kasimba. Karibu. Nazungumza na Hasheem Ibwe, ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC. Mengi kuhusu Azam FC kwa sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya pili, kinara akiwa Simba Sports Club, jumla ya alama 13 kwa Azam. Kuna vingi vya kuzungumza kuwahusu wao na ambavyo wewe unatamani kusikia na kufahamu kwa ukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Nje ya hayo pia tutazungumza mengine ya kimichezo. Mimi binafsi na muda mrefu kidogo, takriban miezi kadhaa hivi sijazungumza na Hashim, na nataka kupata maoni yake kwenye mambo makubwa ya kimichezo yanayoendelea kwa sasa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia, kama ataweza kuyasemea hapa. Karibu sana tuzungumze naye. Kwanza mwenyewe ana furaha. Sheikh, asalamu alaykum.
Salam.
Taifa.
Alhamdulillah.
Una furaha, full of joy.
Of course, na hakuna mtu ambaye asingefurahi kuona timu yake inafanya vizuri. Timu iko kwenye timu mbili za juu. Pengine isingekuwa makosa ya kibinadamu ambayo yalitokea Dodoma, possibly na sisi tungekuwa na alama 15 saizi sawa na vinara. Kwa hiyo I have all reasons to be happy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Aliyeko juu yenu ni Simba. Jumla ya alama 13. Kama takwimu zimekaa sawa, wamecheza takriban michezo mitano hivi tangu ligi kuu ya NBC kuanza msimu huu. Azam FC mnajiona kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu ya NBC ama ni mapema sana kuyatafsiri hayo?
Well,
Eneo mliopo ni zuri.
kwenye eneo, of course kwa nafasi obvious numbers don't lie, yeah? Tuko kwenye nafasi ya pili, tofauti ni alama 2. Aliyetangulia juu ni mwembe wetu wa uani ambao watu tunatingisha muda wowote, tunachagua, tunazila kwa kawaida au tunasaga juice.
Tingisha mnakula maembe.
Lakini nafikiri tunayo kila sababu ya kujivunia kwa nafasi ambayo tupo kama team, lakini pia kwa nafasi ambayo tuko nayo obvious, ukiambiwa utaje title contenders kwa msimu huu, Azam Football Club ni miongoni mwao, na tunaamini kwamba tunayo hiyo sababu. Kwa nini? Tuna mwalimu mgeni anapata experience kama head coach kwa mara ya kwanza kwenye mashindano yetu loko hapa nyumbani, na so far amefanya kazi nzuri yeye pamoja na technical bench yake. Kwa hiyo kwangu mimi I would say sisi ndio title contenders kweli, kwa sababu mwalimu anajaribu kuprove kitu. Wenzetu wengine I think wako overconfident kwamba wanastahili hiyo, lakini overconfidence mara nyingi huwa inakuweka under pressure kwamba ni lazima kudeliver, ni lazima kufanya. Sasa sisi hatuna hiyo. Tunachojua sisi ni kwamba tuna timu nzuri, sisi ni title contenders and there we have it.
Kuna msemo unasema too much expectation will kill you.
Definitely.
Unaamini?
Yes. Kwangu mimi naamini inakuwa shida. Ni sawa na mzee mmoja leo kunifundisha akaniambia, wa kwako ni mjamzito, usiende kuchungulia kwenye maskana haya, kwa sababu utaenda kuchungulia utaambiwa ni binti, alafu siku mama anajifungua analeta wa kiume.
We.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo I hate expectations.
Kutawaka. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sasa hivi Azam FC ni ambacho kinaendelea. Ligi imepumzika kidogo. Kuna national team call out, timu inacheza mchezo wa kirafiki kadhaa. Kwa Azam FC ni ambacho kinaendelea kwa sasa ambacho wana michezo wafahamu?
Kwanza tuna wachezaji wetu ambao wako national team. Tunawatakia kheri kwenye michezo yote ambao wanakwenda kuliwakilisha taifa letu, lakini tunaamini kwamba wao ni wapeperusha bendera wa timu yetu. Tunaye Bajana, tunaye Abdul Suleiman Sopu ambaye wako na timu kule Saudi Arabia. Lakini pia kwa wachezaji wetu ambao wamesalia hapa nyumbani, wako ambao walipata majeraha madogo, wanaendelea kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kufanya recovery, kwa sababu kitabibu kuna majeraha ambayo yanataka dawa na kuna majeraha ambayo yanataka mazoezi ya utimamu ili kurecover. Kwa hiyo Yannick Bangala yeye yuko kwenye hiyo program na Yahya Zayd. Kwa upande mwingine Abdallah Khairi Sebo, wote tunajua kwamba alifanyiwa operation ya goti wiki kadhaa nyuma, anaendelea kurecover taratibu na tunaamini ndani ya miezi miwili ijayo inshallah atakuwa tayari kurejea na kuitetea bendera yetu. Lakini kwa wachezaji wengine wote waliobaki wana siha njema, wako timamu sana, wanaendelea kufanya mazoezi. Program za mwalimu zimekuwa ni asubuhi na jioni, program mbili kwa siku, asubuhi, jioni.
Program mbili kwa siku.
Zaidi ni kutengeneza timu yake, kujua kwamba nafasi ambayo tupo hivi sasa kwenye msimamo ni nafasi ambayo inahitajiwa kulindwa kwa namna yoyote, lakini pia kunahitajika kutengeneza nafasi Ya kufanya maandalizi mazuri ili kuitengeneza nafasi bora mbele zaidi ambako tunasogea. So kwetu sisi nafikiri ni preps tu za kuendea mechi zetu mbili za ligi kuu msimu huu ambazo tutacheza mwezi huu, lakini pia tunajiandaa na mchezo mwingine away ambao tunatoka kwenda kucheza dhidi ya Mashujaa Kigoma ambao nimeona kwenye kalenda umerudishwa mpaka tarehe 2. Kwa hiyo kila mtu anasubiria kuona. Yeah.
Kuna mengi ya kuzungumza kuhusu michezo ya NBC ambayo mnakwenda kuicheza hivi karibuni, lakini kuna jambo moja nisema nikikutana na wewe lazima nikuulize. Sheikh Sidibe,
Cheikh Tidiane.
kuna michezo kadhaa ya timu ya taifa ya Senegal ameitwa na ameanza.
Yeah.
Kwa Tanzania timu ikitoa mchezaji kwenda timu ya taifa, taifa ambalo ni powerhouse, kuna mengi yanazungumzwa kumhusu huyo mchezaji.
Sawa.
Tuliwahi kuyaona kwa Pape Ousmane Sakho kwenye timu ya taifa ya Senegal na wachezaji wengine hata ambao wanacheza taifa la Kongo wako hapa Tanzania, wakiitwa watu wanazungumza kuhusu wachezaji wao. Azam FC ni kama mmekaa kimya kwa Sidibe kile ambacho anakifanya national team na kwa Azam FC kiujumla. Kwako unamuona Sidibe ni the best fullback kwa upande wake kwa hapa Tanzania kwa ligi ya NBC? Kidogo tumzungumzie.
Cheikh Tidiane Sidibe, Senegal International. Kikosi cha timu ya taifa anachoitwa ni kile cha CHAN na kikosi cha kwanza prime cha Senegal ambacho tayari ile namba ina mwenyewe ijapokuwa anacheza, lakini kikosi cha CHAN cha Senegal panga pangua, yani kikosi ambacho anaitwa Sadio Mane, kikosi ambacho anacheza Kalidou Koulibaly, ndio kikosi cha Cheikh Tidiane Sidibe hicho.
Yumo.
Azam Football Club na timu zingine tofauti yetu ni chuma na dhahabu. Ehe, au bati na dhahabu. Yani bati lile ukipiga ni pa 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 pa, makelele mengi. Yes, sisi kwetu ni dhahabu. Dhahabu haishindanishwi bei wala mlio na bati. So to me he is a fantastic left back kwa wachezaji ambao tuko nao hapa. Ni mshambulizi mzuri, ni mlinzi mzuri, ni match decider kutokana na set pieces. Nafikiri uliona kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwangu ni full package ya aina ya mlinzi ambaye anatakiwa kucheza timu kama Azam Football Club, na ni aina ya mtu ambaye anaweza kututengenezea sisi njia kama sehemu ya walinzi kwenye michuano ya kimataifa ambayo tuna imani kwamba baada ya kuondolewa tunaendelea kujiimarisha zaidi na we'll be back very strong. To me he's the best best back.
Tafsiri yako ni kwamba nyinyi hampigi kelele.
Hatuna makelele, sisi hatujazoea.
Ni vitu vya kawaida kwenu.
Sio aina yetu ya maisha sisi.
Ni kawaida kwenu.
Yeah.
Sure.
Mimi nakwambia.
Sawa. Kuhusu ligi ya NBC mwanzo tumezungumza kidogo. Ukanieleza kwamba nyinyi ni one of the title contenders, true title contenders msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa Azam FC ukiwauliza wana mengi ya kuyazungumza kuhusu hilo. Ukimshika mmoja mmoja ukamuuliza kuhusu title contenders Azam FC kuwa kwenye eneo hilo, kila mtu atakwambia cha kwake kile ambacho amekiona kwa misimu iliyopita. Kwa sasa hivi Tanzania tuna wawakilishi wawili kwenye ligi ya mabingwa Afrika na hao ndio wanaonekana ni powerhouse kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba na Yanga, hakuna haja ya kuwaficha. Hashim, unajiona mkiwabita hao na kukaa nafasi ya kwanza kileleni na kumaintain hapo na kuwa mabingwa?
Inawezekana kwa sababu sisi tushawahi kuwa mabingwa wa hii nchi unbeaten bila kupoteza mchezo wowote. Maana yake tulikutana nao hao kila mtu mara mbili na tukapita nao, yani kama hakuna kitu.
Na mkapiga.
Last season nafikiri Doto tulimuonea zaidi kwenye msimu uliopita, yes. Tulichukua pointi 4 ligi kuu tukamtoa na nusu finali kwenye ASFC. Kurwa sijui aliponaponaje kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa draw, mechi ya pili 3-2, asante hivyo hivyo. Hakuna anayejua ilikuwaje. Kwa hiyo kwetu sisi kwanza ukiangalia mlolongo tu wa herufi A, sisi ni title contenders.
Ya kwanza.
Investment, sisi ni title contenders. Quality ya team, sisi ni title contenders. As far as we stand kwenye matokeo, sisi ni title contenders. Kwa hiyo kwangu mimi sigeuzi hiyo kauli, ila kwa mashabiki sasa niwaambie again, narudi kwenye dhahabu na bati.
Sisi hatuna makelele, hatupendi kelele, hatutaki kelele, sio aina yetu ya kelele.
Ni wa kimya.
Sisi tunataka tucheze mpira, basi twende, tumechagua twende hivyo. Makosa ya kibinadamu yatokee, iwe sijui kuna waganga katikati, sijui kuna kitu gani, sisi tutaenda nao tu hivyo. Sisi tunacheza. Sisi tunaweka mpira wetu chini, tutaacha matokeo yetu yaamulike hivyo. Tutakula kwa jasho kama ambavyo imeamuliwa kwa ajili ya wanaume.
Sawa sawa.
Yeah.
Outcome ya Feisal Salum ni kubwa sana kwenye kikosi cha Azam FC.
Sawa.
Ya hatari sana Feisal Salum. Matarajio yenu kumchukua kutoka Young Africans kuja Azam FC yametimia. Yeah, anaonyesha kwa kiwango kikubwa sana. Na muda mrefu sasa sijakusikia ukitoa comment kumhusu Feisal Salum.
Feisal, unajua ni dhambi kumpongeza mtu ambaye tayari kishapongezwa na Mungu. Yaani Feisal ni aina ya wachezaji ambao wamezaliwa na kipaji kile alichokuwa nacho. Sisi tunaweka picha mitandaoni, tunacheza mpira wa miguu, sijui tunaitana waandishi wa habari, tuende tukacheze mpira, tufanyaje? Kuna watu wamezaliwa ndo kazi zao, ndio kitu walichokuwa nacho. Feisal ni mmoja wapo. Na kwangu mimi, as for Azam Football Club, of course kuna achievement tutakuwa tunadai kutoka kwake kama mchezaji, kwa sababu tunatakiwa kumu-encourage ili azidi kudeliver, yes.
Yeah, azidi
Lakini kwangu mimi ni mchezaji ambaye kwa quality ya viungo wazawa wa hapa Tanzania wa nafasi yake wanamuota, unajua wakilala wanamuota, wakilala wanaota kabisa, wanawezeka wale jamaa.
Unachofikiria kuzungumza wanamuota usiku.
Kuna muda unaamka Feisal inakuwa amesha deliver kwetu, amekuwa na kitu kizuri. Magoli 4 so far, akiwa ni miongoni mwa wafungaji wetu, ni second top scorer wa ligi kuu mpaka sasa.
Ni second top scorer wa ligi kuu
Ni mchezaji ambaye ametengeneza assist nyingi kwenye timu yetu mpaka sasa na amekuwa akibeba timu kwenye mabega yake. Kwa hiyo sisi tuko na Feisal mpaka waseme, na hawajasema.
mpaka wase bado hajasema.
Yaani mpaka waseme na watasema tu.
Sawa. Hashim, kuna mengi ya kuzungumza kuhusu Azam FC, hataisha msimu bado upo mrefu sana.
Yeah.
Tutazidi kuyazungumza pia, kuna michezo yenu inakaribia mikubwa.
Yeah.
Baada ya break hii fupi kupita nitakwenda kuicheza na tutazungumza pia kuhusu michezo hiyo. Lakini nataka kusikia kidogo comment yako kuhusu kinachoendelea kwa sasa. Wewe ni mdau wa football, unafuatilia trending story ya African football kwa sasa ni African Football League, AFL kiujumla kwa bara zima la Afrika.
Yeah.
Tanzania tuna mwakilishi mmoja tu, Simba.
Yeah.
Tarehe 20 mwezi wa 10 anacheza National Stadium pale Benjamin Mkapa dhidi ya Ahly kutokea Misri. Unawaona Simba wakifanya vizuri kwenye michuano hiyo? Sportsman, sports person, nataka comment yako. Unacheka sana.
Diego ametumwa.
Ah, sijatumwa.
Wewe vipi bwana? Sikiliza. Ninachofurahi ni kwamba uwanja wetu mkubwa wa Benjamin Mkapa unafunguliwa. Again, umefanyiwa marekebisho, aina ya mbao za matangazo kama ambazo ziko kule Chamazi kwetu tunaziona kwenye uwanja mkubwa.
Umefanyia marekebisho mazuri sana.
Nafikiri inatoa picha nzuri sasa kwamba kuna Azam Complex, kuna Benjamin Mkapa na Azam Complex tena. Tanzania wana aina hii ya viwanja kuelekea AFCON ambayo tutakuwa wenyeji huko, ni mwanga mzuri. Hiyo mosi. Mbili, tutafurahia kuona klabu kubwa zingine barani Afrika zikiwa zinakuja kucheza kwenye ardhi yetu. Kuna exposure kubwa ambayo inapatikana, kuna vitu vingi sana ambavyo tutajivunia kama Watanzania baada ya kuona habari zetu zinazungumzwa pengine kwenye mataifa mengine. Lakini la mwisho, lolote liwakute.
Lote.
Liwakute.
Asa lote la kweli, la kheri la shari.
Shari zaidi. Lolote liwakute.
La shari zaidi.
Lolote liwakute la shari.
Waangushe.
Potelea mbali.
Shauri yao.
Adui mumbenja. Tajua mwenyewe. By the way, kila laheri pia. Yeah, nafikiri kwa sababu anapeperusha bendera ya nchi, kila laheri.
Hivyo ukikaa ukiangalia television, ukiangalia michezo ya kimataifa, una dream kuiona Azam FC siku moja ikifika kwenye level kama hizi ambazo hawa wapinzani wenu wengine wamefika.
Mimi bwana, ngoja nikwambie kitu. Unajua sisi kujilinganisha na timu za hapa nyumbani Tanzania, labda timu za rika letu, hatuwezi kwenda sawa na Simba, Yanga kwa sababu wao ni wakongwe.
Wakongo.
Sisi tofauti yetu na wao ni kwamba Azam Football Club ni timu kubwa, Yanga na Simba ni timu kongwe. Humo wanaingia Mtibwa, humo wanaingia Mwadui, hata kama wako ligi kuu sasa hivi zinaingia timu kama Pamba, timu za miaka hiyo, Coastal Union, Mtibwa, umenielewa sijui.
Costi Mtibwa.
Sisi tunaangalia projects za timu, ijapokuwa inaonekana kama ni timu ambazo zimefail, lakini mwanzo wake ulikuwa ni mwanzo mzuri. Kuna Berekum Chelsea ya Ghana, Pyramid ya Misri. Hizi ndio aina ya timu ambazo unaweza kuweka daraja na Azam Football Club na ukajaribu kuangalia unataka achievement ya aina gani. Trust me.
Yes, nakuelewa.
Ukitaka kutulinganisha Azam Football Club, angalia timu kama Pyramid ya Misri na iliyokuwa Berekum Chelsea ya Ghana.
Yaani ambazo zina muda mfupi tangu kuanzishwa kwao.
Hizi ni timu ambazo zina muda mfupi, achievement yake imekuwa ni kubwa. Sawa?
Sundowns pia South Africa.
Umenielewa sijui? Hizi ndio aina ya timu ambazo unatakiwa kuziangalia kwenye daraja moja na Azam Football Club. Timu kubwa, sio timu kongwe. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo whatever ambacho wamekifanya, hata kwa kuchelewa, tutakifanya kwa uhakika na usahihi zaidi, tutafika.
Sawa. Mimi nimechukua hiyo kikubwa.
Afu mwambie Mwamba wa Malila. Mwamba hii miaka 10 anatutingisha watu wa mpira.
Sikasema akajipata, arudi kwao.
Sasa ndo akalime. Kweli hata kama kajipata ndo akalime.
Kilimo biashara lakini.
Ndo nasema ndo akalime. Kwa hiyo Watanzania raha wanapewa na nani?
Basi muulize kwa.
Sikiliza Mwamba, nikushauri. Huu sasa ni ushauri.
Ushauri.
Huu ni ushauri kwamba kama umechagua kwenda kulima, siku hizi kuna kilimo cha WhatsApp. Fanya kilimo cha WhatsApp. Kinakuwa kilimo cha Mwamba wa Umalila aliyejipata, au mwamba aliyejipata na kilimo cha WhatsApp.
Sawa sawa. Au mwamba ni kilimo.
Hayo mwamba ni kilimo. Nakushauri.
Hapo abaki kutangaza.
Alafu wewe endelea kutupa raha Tanzania. Hata magoli ya Dube yanatangaza nani? Unatakiwa wapo of course watu wengi wazuri, lakini kuna watu wengine tunasikia raha tukimsikia na mwamba.
Sawa.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe nimemiss kusikia.
Kaa chini.
To be honest.
I miss football.
Sema ukweli mpenzi wa Mungu.
Honestly, I miss football. Miss kufanya football commentary.
Hata mimi nimemiss.
Nilikuwa na chat na Fiston Mayele jana usiku wa kuamkia leo actually. Aliposti video yake ya DR Congo na Taifa Stars. Akaandika yalipoanzia, kimombo where it all started, yeah? Kutoka hapo alinitumia streak, Snapchat wanaita streak, alinitumia akaniambia unakumbuka hii? Nikamwambia ni mara ya kwanza unakuja Tanzania, na hata mara ya pili unarudi kwenye ngao ya jamii, magoli yako yote nitangaza mimi. Kwa hiyo siku nyingine usisahau hiyo.
Sawa.
I miss football honestly.
Sawa, tuombe uzima siku moja nasikia.
Inshallah tarudi very soon.
Very soon.
Tutarudi very very soon.
Hiyo very soon sio kweli. Very soon.
Tutarudi. Tutarudi kutangaza boli.
Basi inshallah.
Trust me. Mwamba sikajipata na mimi najipatia.
Okay. Kwa hiyo kwa mwamba alijipata, sio alijipatia.
Mwamba aliyejipata na mwamba aliyejipatia, au waliojipata na kujipatia.
Okay. Umejipata pamoja.
Upige hela hapo.
Unapiga Bwana Hashim, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana huyo ni Hasheem Ibwe, Ofisa Habari na Mawasiliano wa Azam FC. Huenda pia na wewe ulikuwa umemisi kumsikia kwa namna moja ama nyingine. Mimi na muda mrefu nimefurahi kuzungumza naye, nimeyachukua yale ya kiufundi ambayo anatakiwa kuchukua, nimefahamu pia kwa yale yanayoendelea kwa Azam FC. Na comment yake pia kwenye michuano ya African Football League. Umemsikia Hashim hapa kueleza kwa uzuri na ukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, sina la ziada. Asante na kwaheri.